Bwana, tupo Jangwani na kama unavyoweza kuona nyuma makombe yanajieleza, na nipo hapa na mzee wangu Mohamed Msumi. Mzee Msumi, kwema?
Kwa hiyo habari za mchana.
Kwema kabisa. Tunaona mpo hapa na mnafanya dua maalum. Ningependa kujua nini dhima kuu ya dua hii?
Zima kubwa dua hii ni utaratibu tuliojipangia klabu hii. Kabla tunapoanza msimu huwa tuna warehemu wanachama wenzetu, viongozi wetu waliotangulia mbele za haki. Kwa sababu kila mtu aliyofariki anatakiwa arehemewe. Hii ni moja ya utaratibu wa dini zote mbili za hivyo. Kwa hiyo ndio kinachofanyika leo. Yaani baada ya kurehemu tunazidi kuendelea katika ile shamra shamra yetu ikiwa wananchi, kurejesha fadhila kwa jamii, na ndio maana wapo wanaotoa damu, wanaokwenda kusaidia yatima, kusafisha mahospitali na maeneo kadhaa kwa masoko, ili nia na mazumuni kumuomba Mwenyezi Mungu anatujalia uzima na salama, ili tuendelee msimu huu uwe msimu mwema na msimu wa salama.
Kwenye dua hii pia mnaijumuisha na Young Africans kuelekea msimu unaofuata.
Ni hivi, unaposema Young Africans inaashiria binadamu, na anaorehemewa ni binadamu, na watakayecheza ni binadamu. Kwa jambo lolote nataka umshukuru Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo mwenye nguvu aniyokufanya wewe katika maisha yako, yeye ndio mwenye msaada mkubwa. Ili kuelekea msimu wa awamu unaofuata, lazima kwanza tuwarehemu marehemu ndugu zetu, pili tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kuchukua vikombe, na tumuombe tena atujalie tuweze kuwa mabingwa tena.
Lakini pia mzee Msumi, ni kipi cha tofauti ambacho umekiona kwenye wiki ya Mwananchi ambacho kimekufurahisha zaidi tofauti na misimu iliyopita?
Tofauti hakuna, huu ni mpango wetu na utaratibu wetu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida lililozoeleka, na tunafanya hivyo kwa sababu kuu kubwa. Kwanza tunalo sehemu ya kufanyia tofauti na vilabu vingine. Umeona ndani ya jengo tuna kumbi mbalimbali, lakini kama tuna uwanja mkubwa. Kwa hiyo inatupa fursa, ndio maana ndani tunasoma dua, nje kule kinapikwa chakula. Yaani baada ya dua watu watapata chakula, watatawanyika.
Na mzee wangu, umeona usajili wa klabu yako ya Young Africans ni usajili ambao kwenye makaratasi unaonekana ni usajili wenye ghali kweli kweli, usajili ambao unataka kufukia mashimo ambayo yalikuwa yanaonekana msimu uliopita. Je, tathmini yako kuelekea msimu unaofuata?
Ni hivi, kila mtu kasajili timu yake kutokana na uwezo wake. Lakini ieleweke sisi ndio mabingwa. Kwa hiyo katika timu 16, timu 15 wanahitaji tuko nacho. Ili uweze kuzuia ulichokuwa nacho lazima ujipange, uwe na timu ambayo inaweza kukabili ushindani. Kwa maana hiyo kila aliyoingia katika ligi ni timu imara na timu nzuri. Na ndio maana ikasajiliwa na ndio maana inacheza Premier.
Tarehe 16 mnakutana na wapinzani wenu ambao mmewafunga mara 5 mfululizo. Wanasema ile ya 5 ndio ilikuwa ya mwisho ambayo iliwapa ubingwa.
Hiyo wamesema wao. Mimi kama Msumi sisemi hilo. Kwangu kama Msumi ninachosema hivi, dakika 90 ndio zitakazoamua. Kwa sababu huwezi kupanga matokeo nyumbani kwako.
Dakika 90.
Hapana, mpira sio mchezo wa karata. Mpira ni mchezo wa bayana. Alopanga vizuri, atakayecheza vizuri hatimaye atapata matokeo.
Neno moja kwa wanachama ambao wanakutizama muda huu, mzee Msumi.
Neno moja kwa wanachama, kwanza naanza kwa wapenzi. Kwanza, ili Yanga tutimize kauli yetu daima mbele nyuma mwiko, inatakiwa tushikamane. Wapenzi, wanachama na viongozi, letu liwe moja. Na la mwisho, nawaomba siku ya mwananchi tukajaze vile viwanja kama mwaka jana. Lakini wasiishie hapo. Msimu wa ligi unapoanza iwe ndo kanuni yetu. Kila uwanja hakikisha unafurika. Na la kusisitiza, na kila siku huwa naliomba, mlinzi wa mali ni Mtanzania mwenyewe. Ikumbuke serikali inajenga viwanja kwa gharama kubwa, basi tuvitunze viwanja vyetu na sio tuwe walinzi kwa mtu yote. Hatumtambue mtu kwa sababu kavaa jezi ya Yanga tu, inawezekana akawa mamluki. Kila anakwenda mpirani awe mlinzi wa mwenziwe. Tuhakikishe kwamba rasilimali za serikali zinadumu ili tuziendelee kuzitumia.
Basi mimi nikushukuru sana mzee Msumi.